Jumanne tulivu kabisa tarehe 21 mwezi wa kwanza 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema madai ya ubaguzi wa rangi, Yanga yamkingia kifua Luc Eymael, kamati ya saa 72 ya keti da kumjadili, mchawi mweusi sasa awarudia Burundi under 17. Habari nyingine nasema Mbelgiji Simba Sports Club awaza makubwa tu. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema sifa nne zinazombeba Samatta. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Kupoteza, Yanga imefungwa mfululizo mechi mbili za ligi dhidi ya Kagera na Azam FC. Habari nyingine nasema Mkwasa ashusha presha Yanga. Kocha Sven atamba kuipeleka Simba michuano ya kimataifa. Habari nyingine nasema Ronaldo atatua matatizo Juve. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Minziro kufumua kikosi. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ni kikosi cha Alliance FC. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mbelgiji Simba atahadharisha wachezaji. Boko asema tunaelekeza nguvu zetu kwa Mwadui FC. Na habari nyingine nasema kisa vipigo, Yanga yarudisha kamati ya mashindano. Na habari nyingine nasema Shonza awafunda wasanii Babati. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa kabisa inayosema Mbelgiji Yanga aliamsha, ashukiwa huku wengi wakimtetea na kumshutumu refa Mabena, ila kamati ya saa 72 sasa. Basi kumalizia kusoma habari hii, nunua gazeti lako hili la Nipashe. Na habari nyingine nasema Salah asema sababu Liverpool kuichapa Man United ni hii. Rashford yaipa pigo Manchester United. Van Dijk asema mbio za ubingwa hazijaisha. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Yanga Sports Club watuma salamu Singida United, wapania kuwafuta machozi mashabiki wao. Aliyemaliza Simba Sports Club VPL aisubiri Azam Sports Federation Cup. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na habari nyingine katika gazeti nasema Lupita Nyong'o sasa hii sifa. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Kwani amefanya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Gazeti Mwananchi lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu, Eymael aifungia kazi Singida United. Na habari nyingine nasema winga mpya hofia kukosa namba Simba. Na gazeti jingine, gazeti ya Habari Leo likipambwa na habari kubwa inasema kocha Simba aota ubingwa. APR ya nasa udhamini mnono Azam. Kocha Villa amkubali Samatta. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Rayo yazidi kusogelea APR. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na habari nyingine nasema TFF yashangazwa na kocha Yanga. Gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti likipambwa na habari kubwa inasema Eymael aonya mtusamehe hatuwaachi. Vichwa 22 Yanga yakabidhiwa ishu ya ubingwa. Na habari nyingine nasema sababu ya Luis kusota benchi Simba hii hapa. Ni ipi hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Samatta huyo kocha wake sasa afyatuka. Evra asema kama vipi Pogba aondoke tu. Habari kamili kutoka ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili, katika gazeti hili la Mwanaspoti. Na habari nyingine nasema kwa Stars leo ndio leo kutapangiwa yale makundi ya kufuzu kombe la dunia Qatar. VPL kesho Jumatano, Singida United versus Yanga Sports Club saa 10 kamili jioni. Kevin John kumrithi Samatta Genki. Habari kamili kutoka ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema Waondoke wabaki. Sosha Ed Woodward wageuka mjadala mzito. Na tetesa masaa juu katika ukurasa wa 11. Inter Milan yadhamiria kumng'oa Modric Madrid. Na katika upande wa magazeti ya burudani tunalo gazeti la Uwazi lenye likipambwa na habari kubwa inayosema polisi wazuia maiti kuzikwa. Habari kamili katika ukurasa wa 3. Kishindo, dawa za kukuza maumbile ya wanawake zauzwa kama njugu Bongo, waziri atoa tamko. Na habari nyingine nasema siri mauaji ya wanawake yafichuka. Habari kamili katika ukurasa wa 3 na wa 4. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa unasema kisa umaskini, baba nusura auawe na mwanae. Demo na Mbilibi asema nilikuwa nikilia na wekewa muziki na nyamaza. Habari kamili kutoka ukurasa wa 4 na wa 8. Shilole asema mafanikio sio rahisi. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 21 ya mwezi wa kwanza 2020. Kabla basi ya kuondoka, tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo. Katuni ya kwanza ipo katika gazeti hili la Mtanzania ikiwa ni katuni ya Mzee Baba. Mzee Baba yuko na mke wake hapo, mwanamke anamwambiaje? Hivi unavyorudi nyumbani ukiwa umelewa unajisikiaje? Mzee Baba anajibu anasema sijisikii. Mwanamke anamwambia kumbuka vitabu vinatuambia pombe ni adui mkubwa. Mzee Baba anasema na pia vinatuambia tuwapende adui zetu. Katuni nyingine ni katuni ya Wakudata katika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Wakudata bwana yupo kwa daktari. Daktari anamwambia una upungufu wa madini chuma. Wakudata anajibu anasema hapo kuna kitu kimoja umekosea. Daktari anamuuliza kitu gani? Wakudata sasa anamwambia madini kweli sina, lakini vyuma ninavyo kibao geto. Kwa hiyo sasa akali hivyo vyuma. Basi huyu ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya tarehe 21 mwezi wa kwanza 2020 ikiwa ni siku ya Jumanne. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na magazeti kila siku asubuhi, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.